Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi thumma sala wasala ala rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu wa chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kujuzana habari ya dunia na maisha yetu ya akhira yatakavyokuwa, lakini yatakuwa mazuri ikiwa tumeandaa katika maisha ya dunia haya. Ili kuendelea kupata vitu vizuri zaidi, na kuomba usiache kusubscribe hapo juu, ili kila mada inayotolewa uweze kuipata na kukufikia kwa mapema. Leo tunaendeleza tena mwendelezo wetu wa kujibu baadhi ya maswali yanayoulizwa kupitia katika komenti zenu, kupitia katika mada zetu tunazozisema. Muulizaji mmoja anauliza katika siku ya leo, kwa nini Waislamu mnasema Ukristo sio dini? Swali lake zuri, kwanza kauli yake aiweke mbali, arekebishe kauli yake tena. Hakuna Muislamu anayesema Ukristo sio dini. Waislamu wote tunasema Ukristo ni dini, isipokuwa Ukristo sio dini ambayo Mungu anaikubali. Sikiliza vizuri haya maneno. Tunatambua duniani Ukristo ni dini, lakini tunasema sio dini ambayo Mungu anaikubali. Kwa sababu ili iwe dini Mungu anaikubali, sharti Mungu mwenyewe aitaje, Mungu mwenyewe airidhie, Mungu mwenyewe atupe. Unapowazungumza Waislamu wao ukiwaambia kwa nini mnasema Uislamu ni dini, watakutolea 3:19 Qur'ani, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna dina indallah al-Islam. Mungu anasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Tazama Mungu anavyotambua dini nyingine. Amesema dini ya haki ni Uislamu. Unaposikia haki, kwa maana vipo ambavyo sivyo vya haki. Unaposikia kuna dini ya haki, maanake zipo dini ambazo sizo za haki. Kwa hiyo Waislamu hatusemi kwamba Ukristo sio dini. Waislamu tunasema Ukristo ni dini, lakini sio dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitambua. Unaposoma Bwana Yesu kwa mujibu wa sisi Qur'ani 42:13 Qur'ani. Unaposoma 42:13 Qur'ani inatuelezea namna manabii wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa katika mlengo wa dini ipi. 42:13 Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, amekuamrisheni dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na aliyotukufunulia wewe na tuliohusia Ibrahimu na Musa na Isa na Yesu. 42:13 Yesu anaonekana amehusiwa dini ya Uislamu. Kwa hiyo kwa maandiko haya Waislamu tunayo haki ya kutamba na kusema kwamba Uislamu ndiyo dini ambayo Mungu anaitambua. Hakuna aya katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna aya inayothibitisha Ukristo ni dini ya Mungu. Andiko hilo hakuna. Na challenge natoa, akitokea mtu akathibitisha kwa mujibu wa Biblia kwamba Ukristo ni dini, Ukristo ni dini, mimi nitakuwa tayari kuachana na Uislamu na kuingia katika dini yake. Lakini atoe andiko, Mungu anasema Ukristo ni dini yake, Ukristo ni dini yake. Kama katika Qur'ani Mungu aliposema waradhitu lakumul islama dina, na nimeridhia Uislamu ndiyo uwe dini yenu. Kwa maana hiyo sasa Likiwepo andiko Mungu anasema Ukristo ni dini ya haki, nitatambua kwamba kweli ni Ukristo. Lakini kwa mujibu wa Qur'an, yeyote anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu amepata hasara mtu huyo, na siku ya Kiyama mtu huyo atakwenda katika moto. Kwa hiyo swali lako na kujibu kwamba Waislamu hatukatai Ukristo sio dini. Waislamu tunasema Ukristo ni dini, lakini sio dini ambayo Mungu anaitambua. Ukisoma Matendo 11:25, kitabu cha Matendo 11:25, kuna historia nzuri sana ya Ukristo hapa na tunaweza tukajifunza kupitia historia hiyo. 11:25 Matendo inasema maneno yafuatayo. Kwa wale ambao wananakili, kwa wale ambao wanasikiliza, basi waitazame hili andiko katika 11:25 Mathayo, na kuna kitu atajifunza ndani yake, kitu ambacho kitaonyesha kwamba ili jambo linalokwenda kutokea, jambo ambalo linalotangazwa si sahihi. Andiko linasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Miaka 14 baada ya kuondoka Bwana Yesu, anakuja Paulo anaasisi dini ya Ukristo. Na ndio maana Biblia yote unaposoma hakuna dini inayotajwa ya Ukristo, hakuna dini hiyo. La yupo mtu anasema Ukristo ni dini, basi aje tuzungumze na tutolee ushahidi. Kwa hiyo napenda kukufahamisha kwamba Waislamu hatusemi Ukristo sio dini. Waislamu tunasema Ukristo ni dini, lakini sio dini ambayo Mungu anaitambua. Swali la pili, ndugu yetu Bwana Joseph anauliza, anasema kwa nini Waislamu mnajinasibu kwamba Yesu ni mtume kwenu, lakini mbona hamumfuati? Swali zuri sana. Sisi Nabii Isa alayhi salam ni mtume, lakini sio mtume kwetu. Kwa mujibu wa Qur'ani 2:285 Qur'ani, tunaamrishwa tuwaamini manabii na tuwaamini na mitume. Mtume mmoja wapo akiwa Nabii Isa alayhi salam, sisi tunaamini Nabii Isa ni mtume. Lakini mtume huyu hatumfuati kwa sababu hatukuambiwa tumfate, tumeambiwa tumuamini. Na mtume huyu kwa mujibu wa 3:49 Qur'an, Mungu anasema wa rasulan ila bani Israil, na atamfanya mtume kwa wana wa Israil. Kwa hiyo kwa mafundisho ya Qur'ani, Yesu ama Isa ni mtume, lakini kwa wana wa Israeli. Na ukisoma 15:24 Matendo, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hili ni andiko ambalo Bwana Yesu yeye mwenyewe anathibitisha, anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Yesu ni mtume, lakini ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo wenye haki ya kumfuata Bwana Yesu, wenye haki ya kumfuata Bwana Yesu ni wana wa Israeli, wala hakuna wengine. Lakini ukisoma kitabu cha Matendo, tuunganishe hili swali kwa kuangalia Matendo 2:22. Matendo 2:22. Ukisoma Matendo 2:22 kuna maneno yanasema kwamba Bwana Yesu Mungu ambaye alifanya ishara na maajabu makubwa sana ili maajabu hayo awaonyeshe wana wa Israeli. Lakini vile vile ukiendelea kusoma tena katika kitabu cha Matendo hiyo hiyo, Matendo hiyo hiyo, utakutana namna na Mungu alivyomuweka Bwana Yesu, alivyomuweka Bwana Yesu kwa wana wa Israeli. Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli, hakutumwa kwa taifa jengine.
Ukisoma andiko hili, awape msamaha, linazungumza Bwana Yesu atatoa msamaha, awape msamaha wa toba na dhambi. Lakini msamaha huu wa toba na dhambi atawapa wana wa Israeli, hatowapa wana wengine. Ukisoma Matendo 5:31, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo Bwana Yesu anawapa Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na ndio maana ile siku ya kiyama itakapofika, Bwana Yesu akiwa katika kiti chake, kuna mambo yatatokea katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka 13 mstari wa 24. Tusome 13 mstari wa 24 ili ndugu yangu apate faida kubwa sana itayokuja kutokea ile siku ya kiyama. Yesu anasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulitufundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia tena, siwajui mtokako, ondokeni kwangu nyinyi nyote mliofanyaji wa udhalimu. Yesu anawafukuza, anawaambia siwajui mtokako, kwa sababu yeye Yesu kwa mujibu wa Mathayo 15:24, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa maandiko haya yanaonyesha ishara kwamba Bwana Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli. Hayo ndiyo mafundisho yetu katika siku ya leo. Maswali mawili yaliyoulizwa tunayatolea majawabu. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, tunayafanya haya mambo kwa sababu ili mradi siku ya Kiyama watu watakaokaidi wanatumbukizwa katika shimo la moto wa Jahannam wasilete hoja kwamba ujumbe uwe umewafikia.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟